Ile ambayo inaniumiza ni mambo ya maji. Maji, masuala ya maji ilianza kitambo sana mpaka sasa, yani watu wamechoka na hawajui wafanye nini, kwa sababu sasa hawana uwezo wa kufanya, kwa sababu pesa milioni 20 ilitoka na ya county, kazi yake hatujaiona. Inasemekana ilifanya kazi kuhusu ya masuala ya maji, lakini maji hatujapata maji hapa, hakuna maji hapa. Atakayepita anasema maji iko, hakuna maji hapa, hakuna maji kwa matangi pale, wala maji haijakuja.
Tukiangaza mambo ya mtsara hapa hapa Dumbule sublocation ambao uko hapa Kidogoeni. Mtsara huo ulipitishwa na public participation kule, tukasema kuwa tunataka mtsara. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe kuna shida zingine za nyumbani hapa, kwa mfano kufua, kuoga, kupikia, alafu baadaye kuna mifugo ambayo ilikuwa tunayataka kuitetea kule kwa ule mtsara. Sasa ule mtsara uliwekewa milioni 10, lakini saa hii tulipiga picha ule mtsara, mtauona nyinyi kama kile kijitsara kile ambacho kiliwekwa kishimo hivi, kama huo inaweza kuwa inastahili, hata kama hiyo thamani ya pesa hatuijui, lakini hiyo haistahili kuwa ya milioni 10. Kuna mtsara mwingine ambao ulitengenezwa tu juzi mwezi huu ambao ulipita, kwa sababu huu ni mwezi wa 5, huo mwezi wa 4, ukachimbwa pale ambao kunaitwa Marugu Bebi wa milioni 3 peke yake. Huo wa milioni 3 na ule wa milioni 10, hata afadhali ule wa milioni 3 ambao ulichimbwa. Na wale ambao walichimba pale kwa milioni 3 wanatoka wapi? Si wanatoka kwa hiyo kaunti? Mbona huu wa milioni 10 uko hivi na ule wa milioni 3 hata ni afadhali huu wa milioni 3?
Funavoya madzi mfurehere kwa sababu funagaya muno vivi kafuna madzi va funenda Dumbule hiko kwaeke madzi natafuna mapipa vava gaikudzekwa vava tu nakafupata madzi keheri kakabado kuhangu gadzi kakabado kutiwa madzi ta vivi kao funavoya mfurere madzi.